Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Tafakari Time. Katika kipindi kilichopita tuliangazia mazingira halisi wanayoishi walimu wanaofundisha katika shule mbalimbali hapa nchini Tanzania, na bila shaka ulijionea mwenyewe hali halisi, changamoto ambazo walimu hawa wamekuwa wakikumbana nazo huko majumbani. Katika Tafakari Time leo hii tutaangazia pia masuala mengine ambayo yana umuhimu kwa walimu kama vile mishahara yao, likizo, kupanda madaraja sambamba na namna jamii inavyochukulia taaluma ya ualimu. Karibu sana mtazamaji, tuungane sote.
Huko nyuma kazi ya ualimu ilikuwa inaheshimiwa sana, na sababu mojawapo ilikuwa mishahara ilikuwa ni mizuri. Kwa hiyo watu walikuwa hawajali sana mishahara, walikuwa wanajali, wanathamini sana kazi. Kwa hiyo mtu akiamua kwenda ualimu kulikuwa hakuna kutangatanga. Lakini baadaye hasa hasa mashirika yalipoingia, mashirika na mbalimbali ndani ya serikali, ndani ya chama na kadhalika, watu wengi ambao hawana msimamo walikuwa wanahama, wanaacha ualimu, wanaingia kwenye mashirika yale ambayo wanafikiria yana malipo zaidi. Lakini kwa upande wangu na wengine ambao tumeweza kuvumilia, kazi ya ualimu ina heshima yake. Maana huwezi ukathamini tu fedha, lakini pamoja na ile heshima, kwa sababu pride ya mwalimu ni kule kutoa wanafunzi ambao nao wanajiona kwamba wamefaidi maisha hapa duniani, sio kwa ajili ya fedha tu.
Kwa mshahara ni mkubwa hata kuzidi idara nyingine, isipokuwa walimu hawana marupurupu na wanategemea mshahara ule ule. Ukiisha basi anaweza kaumaliza mtu mshahara wake kwa wiki hii moja. Sasa idara nyingine wana pesa za marupurupu, akienda kazini hawezi kukosa kuja na 20,000, 40,000, 50,000. Lakini sasa hivi kwa mwalimu hakuna marupurupu.
Motisha zilikuwa enzi zile za Nyerere ambapo tulikuwa tunapata teaching allowance. Lakini walipotoa teaching allowance basi motisha imekuja wewe mwenyewe katika kutumia mshahara wako wewe mwenyewe. Ndio unasema kabisa kwamba huu mshahara wangu nitaufanyia hivi, nitaufanyia hivi. Lakini motisha upande wa walimu hakuna. Yaani hapo ndio wameshawasahau kabisa.
Swala ni kwamba ni kuangalia ni kwa jinsi gani wanaweza kumboost mwalimu au kumfanya mwalimu hata mshahara ule anaopata uweze kumwezesha kuishi vizuri. Kwa sababu mwalimu hana biashara nyingine anayoifanya. Walimu pia wana familia, wana ndugu zao wanaowategemea na wanategemea mshahara ule ule wanaopewa. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaamua na kuangalia ni kwa jinsi gani tutamwezesha mwalimu.
Kama hivyo rais alivyosema atapunguza kodi. Issue sio kupunguza kodi. Issue tunatakiwa tuangalie, je, hii hela inayobaki itamkizi katika maisha? Kwamba sawa umepunguza 2% ya kodi, kile kinachobaki na ugumu wa maisha unafiti? Kwamba mshahara unawezekana tukasema ni mkubwa kwa maana tukiangalia zile figa, lakini je, kwenye reality ya maisha inakuwaje?
Kwenye walimu kwa hakuna maslahi. Kwa mfano kama sasa hivi mshahara wangu mimi ni kidogo, na vile vile na majukumu mengi ambayo katika mshahara wangu haukidhi. Hapa inapelekea mpaka nakuwa na madeni mengi. Naenda nafundisha darasani, lakini nafikiria hii yule fulani ananidai, jioni nikirudi nyumbani tena anadaiwa. Inapelekea ikifika mwisho wa mwezi mpaka unafunga mlango, unamwambia mtoto akija mtu mwambie mama hayupo.
Leo ukiambiwa kwa mfano uache ile kazi yako ya bajaji ile uende ukafanye kazi ya ualimu, utakubali?
Nisingeenda hata kidogo. Sasa unaangalia kipato, huwezi kutoka kwenye kipato kimoja kinakuridhisha unaishi vizuri na familia yako, kaenda kwenye kipato ambacho kinakubana maisha na familia yako.
Mwalimu wa leo huyu na mimi inaonekana mimi nisiyefanya kazi nina maisha mazuri kumpita mwalimu anayefanya kazi serikalini. Yaani kwa kwetu huku hatumthamini kutokana na mazingira anayeishi. Yaani ile kazi, yani hajivuni kwa kazi yake, yani ananyanyasika kutokana na mshahara wake ni mdogo.
Mwalimu anazaulika, hata sisi wenyewe chinga tunamdharau mwalimu kwa sababu kipato anachokipata ni kidogo, ni tofauti na sisi chinga.
Anashindwa kukizi mahitaji yake nyumbani, lakini sisi kama chinga tunakizi kila kitu. Umeona? Lakini mwalimu leo hii anapata labda 300,000, hakizi mahitaji.
Yaani mimi sitaki kabisa kuwa mwalimu wa shule ya msingi na sekondari kwa sababu sekta nyingi tukienda kama wabunge, umeona? Yaani mbunge from nowhere tu akiingia bungeni akitoka anapokea hela, umeona? Lakini mwalimu kila siku atatoka nyumbani ataenda kazini, atatoka nyumbani ataenda kazini, lakini mwisho wa mwezi utakuta anapokea 240,000.
Walimu wengi mapato yao ni madogo sana. Unakuta mwalimu yeye anatoka mbali, anatoka mjini lakini anaenda kufundishia mashule ya vijijini huko, lakini hela yake anayopewa ni chache sana. Wengine wanakuwa wanachoka, wengine yani ile hela haikidhi mahitaji yake kuendana na anavyofundisha kwenye hizo shule za mbali.
Mwalimu kwanza katika mitaa yetu hapa, yeye anachukuliwa kama vile mtu ambaye elimu yake ipo chini sana. Kwa sababu mwalimu ukiangalia mshahara wake anaolipwa ni tofauti kabisa na mshahara wa daktari au wa injinia au wa mwanasiasa yeyote. Sasa ukiangalia mwalimu huyo huyo ndo amemfundisha rais, sasa amemfundisha dokta, ndo huyo huyo. Ndio maana ukuta watu wengi sana hawapendi kuwa walimu kwa sababu ya mshahara, hata shida mbalimbali wanazozipata walimu.
Mimi sipendi kuwa mwalimu kwa sababu walimu wengi sana, yani wanashushwa sana hadhi. Kwa mfano, ukiangalia hapo walimu wetu, yani akipita pale mtaani, kwanza hata mshahara anaolipwa nikifananisha na mzazi wangu anayefanya biashara, unakuwa yani mzazi wangu ana mshahara wa yani akishapiga yale mahesabu kwa mwezi, ana mshahara mkubwa sana. Yaani mapato yake ni mazuri sana tofautisha na mwalimu wa sekondari, hata kama ni wa shule ya msingi, ni tofauti kabisa.
Kwa kipindi hiki wanafunzi wengi hawataki kuwa walimu kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, walimu wanaishi katika mazingira magumu sana. Walimu hawana nyumba, mishahara yao haijitoshelezi. Kwa mfano, ukiangalia mshahara anaopata mwalimu na mshahara anaopata labda maybe askari, it is quite different. That's why wanafunzi wengi for nowadays hawapendi kuwa walimu.
Watu wengi wanawachukulia mtu kama mwalimu kipato chake ni kidogo, alafu anashinda tu na wanafunzi, ile kazi yake haina heshima kwa watu wengi wa Tanzania wengi jinsi wanavyochukulia.
Mimi nimefundisha hizi shule za msingi kuanzia 75 mpaka 81. Kipindi kile kwanza shule zilikuwa chache na huduma za serikali zilikuwa hazina matatizo kama hivi hiyo mpito wa karibuni. Matibabu tulikuwa tunapata kama inavyotakiwa tunapoenda likizo. Unakumbuka siku kwa natumia warrant. Nilikuwa nafundisha Kisarawe kuja Songea huko, lakini nilikuwa nasafiri bila matatizo, nilikuwa natibiwa bila ya matatizo. Tofauti na sasa hivi walimu wana madai mengi ya matibabu, likizo. Hata mimi mwenyewe nimestaafu bado naidai serikali.
Mishahara kwa kiasi kikubwa, hata ukiangalia viwango vya mishahara, ukweli ni kwamba mshahara wa mwalimu uko juu. Uko juu ukilinganisha na fani kama kilimo, ukilinganisha fani kama wahasibu. Kwa ujumla pia naweza nikasema kwamba hizi changamoto zingine za walimu ni sio special sana, ni sasa na changamoto za watumishi wengine. Kwa hiyo ningefikiri kwamba ualimu sasa hivi ni kazi nzuri, ni kazi ambayo ina heshima pia. Mimi nikiwa kama mwalimu najisikia so proud kuwa mwalimu na sijaona ninapungukiwa kwa kuwa mwalimu. Kwa hiyo ningeona kwamba hata changamoto ambazo zimekuwa zikizungumzwa zingine za kukuza sana.
Tafakari
Kwa kiasi gani mshahara ambayo mnapewa walimu? Mnafikiri inawatosha? Kwanza tuanzie hapo. Mishahara mnaopewa walimu mnafikiri inatosha?
Ukiangalia umbali uliopo kati halmashauri, yani Mpanda mjini na eneo tulilopo, kilomita ni nyingi sana. Lakini sasa mishahara tunayopata na mazingira tulipo ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kusafiri tu mpaka uende kule ukafuate huo mshahara, takriban hata nusu ya huo mshahara unaopewa. Je, unabakiwa na nini?
Kama utojali, naomba utupe picha kidogo. Useme mimi napata mshahara kati ya hivi Nauli ya kutoka hapa mpaka Mpanda mjini ninapofuata ni kiasi fulani. Unaweza kutujengea picha kama hutajali?
Aha. Mfano napata mshahara wa 300,000. Usafiri wa kutoka hapa mpaka Mpanda mjini kwenda tu natumia 25,000. Kurudi 25,000 50, lakini wakati huo sijalala guest. Kwa hiyo najikuta kwenda na kurudi naweza nikatumia 75,000 mpaka 80. Ndo nimerudi hapa nimeufuata mshahara wangu. Je, kwenye 300,000 nimebakia na kiasi gani? Kwa hiyo kumbe serikali imetuweka tu, lakini imesahau kwamba kuna ugumu wa mazingira.
Kwa mfano mimi hapa natoka hapa naenda mjini natumia 25,000. Siwezi nikaenda leo mjini nikageuka leo leo, lazima nitalala guest. Na mtoto mdogo inabidi niondoke na yule binti wa kazi, sitaruhusiwa kwenda naye. Mfano nina shida ya halmashauri, siwezi nikaenda na mtoto wa halmashauri, inabidi niondoke na yule binti, nimgaramie yule binti pamoja na mimi. Kwa kwenda na kurudi najikuta nimetumia 150,000. Katika 300,000 nabaki tena na 150,000. Bado sijanunua mahitaji yanayotakiwa nitumie. Yaani najikuta naishia kwenye madeni tu, mshahara unapofika mimi ni kulipa madeni tu. Kiukweli mshahara hautoshi.
Sasa mnajikimu vipi kama mshahara hautoshi walimu? Tupate mbinu zenu. Mnafanya vitu gani zaidi ya kufundisha tu ambavyo vinawaingizia kipato?
Kwa uzoefu wangu mimi na nilivyoona watu wengi wanavyoishi, unakuta mtu yeye kama mwalimu anajikita kuanzisha miradi mbalimbali ili aweze kupata angalau chochote. Umeona? Na ukiangalia, ukichunguza zaidi, unakuta muda mwingi sana. Kwa mwalimu anatumia muda mwingi kuwaza kule, umeona kwamba kule angalau nitapata angalau kaongezee pale.
Pamoja na kwamba walimu mmejitoa sana kwa moyo kwenye kazi hii, kuna changamoto hiyo tunakubaliana. Kama itatokea leo unapata kazi yenye mshahara mkubwa na sio ualimu, utaacha ualimu?
Mimi ingawa tunasema kwamba ualimu ni wito, lakini kulingana na hali ya maisha inavyoenda, mimi naacha ualimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unachokitafuta, usitafute pesa au usitafute maisha kwa muda au kwa muda mwingi, lakini kwa hasara. Kikubwa tunataka kwamba muda ndio mali, kwamba pesa unayoitaka, unayoitafuta ndio ikufanyizie mambo yako yote. Ndio maana tunakuta watu wengi kwamba alikuwa mwalimu, aliacha akaingia sekta fulani. Kwa nini? Alikuwa haipendi au alienda tu akaona kuna fursa sehemu nyingine?
Mimi kiukweli nikipata sehemu ambayo ina malipo mazuri naacha, kwa sababu kutokana na mshahara wangu najua siwezi nikafanya kitu kingine bila kutegemea mikopo nini na nini. Kwa mshahara wangu najikuta siwezi mfano tu kwa huku niliko mshahara wangu ni mdogo, nikiamua ninunue sola ili niwashe pale ndani, ina maana nitoe hela yote mwezi huo nikope ninunue sola ili mimi mambo yaende vizuri. Sasa hata tazi wake mle ndani. Kiukweli nikipata sehemu yenye mshahara mzuri, mimi kazi ya ualimu naacha.
Unaposomea ualimu ni wito, na kuna ile motisha ya shauku ya wewe mwenyewe kwamba sasa hii kazi naipenda niweze kuifanya. Lakini kuna nyingine motisha ya nje kwa ajili ya kusukumwa ili uendelee kuifanya ile kazi. Lakini sasa kumbe unaweza ukavunjwa moyo kabisa na ukaona kwamba hii kazi haifai kutokana na kuendelea kuvunjwa moyo. Badala ya kufanya kazi kwa moyo, basi ukaa na manufaa fulani, kumbe ukawa unafanya kazi afu hasara.
Nijibu tu, utaacha?
Kwa kweli unaacha.
Kiuhalisia kulingana na maisha na jinsi tunavyokuwa tunaendelea, umeona bidhaa zinapanda bei, unakuta kwamba ndio hivyo mshahara ni ule ule, lakini unakuta mambo yanapanda. Kiuhalisia mimi nikipata sehemu angalau ya kujiwekeza, mimi nakaa pale angalau kuwe na chochote ambacho kinaniridhisha.
Utasema tu mimi nilikuwaga mwalimu.
Nilikuwa mwalimu basi.
Kwa maisha ya sasa hivi jinsi yanavyoonekana, vitu vimepanda bei kwa kweli jamani. Ukilinganisha na mshahara tunaopata, tunapata mshahara mdogo sana ambao tunashindwa kufanya mambo yetu. Nikipata sehemu ambayo ni nzuri, angalau kidogo naweza kufanya mambo yangu yakaenda, kwa kweli naweza kuacha.
Mimi kama nitapata kazi nyingine, kazi ya ualimu nitaiacha, kwa sababu huwezi ukasema kwamba yani mtu fulani yupo na kazi sehemu fulani, kumbe kazi ambayo unafanya hupati manufaa.
Naweza nikakaa huku wazazi wanasema kwamba fulani naye alishaajiriwa, ni mtumishi anafanya kazi, kumbe wakiniomba hata ka 200 wazazi, mi mwenyewe 200 huku sina. Kwa kweli mi napenda kazi, hata hii ya ualimu naipenda, ila haiwezekani. Kwa hiyo tunafanya tu kwa sababu basi tulishaingia mkataba, halafu hakuna sehemu nyingine ya kwamba nikimbia sasa nikafanyaje, nikafanye kazi.
Kuna msemo mmoja wanasema hivi kwamba kwa mara nyingine mtu anaweza kujifunza kulingana na makosa. Sawa? Kwa mimi mwenyewe huwa nawaza kwamba hivi hii kazi alinituma nisomee ni nani? Ni nani? Kwa sababu changamoto zilizopo huko ni nyingi. Huyo mzizi wenyewe ndio unadharauliwa, lakini matunda ndio yanayopendwa zaidi. Ila hawajaelewa kwamba huu mti ukidondoka hata matunda hayo tunayofurahia hatuwezi kuyapata. Hilo hawalioni kabisa, unaona?
Kwa hiyo utaacha?
Mimi hata muda huu unaosema huu sasa hivi, hii muda huu ingetokea neema ya namna hiyo,
unaweza kuondoka na sisi na gari
moja kwa moja, hata nyuma siangalie. Hata vile ambavyo nimeviko pale nyumbani, sasa jamani, hiyo ni zawadi tu, hata wanakijiji wabaki nayo hapa. Mimi ngoja niende mbele. Kutokana na mazingira magumu ambayo yapo hapa, kwa kweli hapana kabisa. Muda mwingine unakuta kwamba hata umekaa mbele za watu na kuuliza, hivi mwalimu, mshahara wako kwa mwezi ni shilingi ngapi? Unaona hata aibu kutaja. Jinsi ambavyo na kwamba hapa nitatia aibu. Kweli mwezi mzima mimi napata 300,000, lakini angalau wenzetu wengine hiyo 300,000 napata kwa siku hii moja. Wewe mwezi mzima siku 30 ndio uingiza hiyo 300,000.
Mtazamaji wa Tafakari Time, kama ulivyoona tulikuwa na walimu wa shule ya msingi Isenga inayopatikana katika kijiji cha Isenga, takriban kilomita 160 kutoka Mpanda mjini. Tumezungumza kuhusiana na motisha kwa walimu kwa ujumla wake. Walimu hao wana ari sana na moyo wa kufundisha. Nafikiri umefika wakati sasa tuangalie na tuwe na mjadala wa kitaifa kuhusiana na motisha kwa walimu na kurejesha hadhi ya mwalimu. Hii ni Tafakari Time, bado tunaendelea kuhoji, usiondoke.
Tafakari Time.
Mtazamaji, hayo ndo waliosema walimu kuhusiana na swala zima la mishahara. Ni muhimu sana tukakumbuka kuwa walimu ndio taaluma mama. Kila mtaalamu wa fani yoyote aliandaliwa na mwalimu. Kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa umma, mwalimu anatakiwa kupanda daraja kila baada ya miaka 3. Hii ni haki ya msingi ya kila mwalimu na inatakiwa kutiliwa maanani, maana ina nafasi kubwa sana katika kumwongezea mwalimu ari ya kufanya kazi yake. Lakini je, hali halisi ya upandishwaji wa madaraja kwa walimu ikoje?
Swala la madaraja nafikiri ni haki ya msingi ya mwalimu katika maisha yake ya kazi au katika kazi yetu sisi. Ni kipengele ambacho kinamgusa kila mwalimu baada ya muda fulani apande daraja. Lakini sijui ni tatizo gani iliyopo huko maofisini kwetu kwamba madaraja hatupandishi kwa wakati au kunakuwa na tatizo gani. Labda hilo sasa ni utekelezaji wa maafisa wetu huko ndo wanakuwa nalo. Sasa mimi kama mimi natakiwa nipande daraja kila baada ya miaka 3, na kama nitapandishwa kwa wakati, kwa kweli hakutakuwa na tatizo, ila tatizo linatokea nafikiri ni kipengele cha wahusika ambao wanashughulikia na hicho kitu.
Mimi binafsi nimekaa zaidi ya miaka 10 katika daraja moja. Ile moyo wa kufanya kazi sana unakuwa haupo, kwa sababu nasema kwamba mimi niko daraja hili hili miaka yote, kuna sababu gani ya kwamba nijishughulishe? Kwa hiyo inaleta uvivu fulani hivi, mwalimu hajitumi, anaona kwamba amesahaulika sana katika jamii au katika taifa lake. Kwa hiyo anaona tu aache kazi atafanya, lakini hatajituma sana.
Kwa sasa ni madaraja mawili ambayo nadai ni malimbikizo. Nimehakikiwa na kwamba nastahili kulipwa lakini sijalipwa. Daraja la mwisho ilikuwa mwaka 2011 na daraja jingine namshukuru Mungu nimelipata mwaka jana mwezi wa 7. Ila mwaka jana mwezi wa 7 lilienda moja kwa moja na mabadiliko ya mshahara. Lakini hayo mawili ya nyuma la 2000 nafikiri na 6 na 2011 hilo nafikiri liko kapuni.
Mwalimu anawezekana alienda masomoni, jambo la kwanza. Anaporudi maybe anatakiwa apandishwe sehemu alipotoka kwenda sehemu nyingine, lakini ile sehemu inafanyaje? Inachelewesha. Kwa kitendo kile cha mwalimu atakuwa anafuatilia madai yake au hivyo vitu kule, tayari ujue kabisa kuna baadhi ya vitu shuleni vitakuwa haviendi sawa. Maybe ataondoka muda ambao ni nini wa kazi, na anapoondoka muda wa kazi, na tunajua sisi hapa saa 9:30 muda wa kazi umefanyaje? Umeisha. Kwa je, atakapoenda kule atakuja kufidia vipi ule muda? Hilo jambo la kwanza. Kwa jambo la kwanza, lazima na watu ambao wanashughulikia masuala au matatizo ya walimu washughulikie on time.
Kipindi cha chuma kulikuwa hata ile inaitwa acceleration promotion, ambayo mtu alikuwa akifanya kazi vizuri sana Wanampandisha, wakaguzi wakija wakithibitisha, wanampandisha. Kama sio mshahara, wanampandisha hata cheo. Kwa sababu mimi nakumbuka niliwahi kupandishwa kwa sababu ya kufanya kazi vizuri.
Kipindi kile cha nyuma madaraja ukisahaulika bahati mbaya, labda bahati mbaya umesahaulika, lakini walikuwa wanaenda na ile miaka mitatu mitatu wanapandishwa daraja. Kwa kipindi nachostaafu kwa kweli ilikuwa hali ngumu, kwa sababu hata madaraja kupata inakuwa shida. Vile vile unaweza ukafuatilia labda mapunjo yako, kaambiwa mapunjo yatakuja kwenye mshahara, kwenye mshahara huoni. Sasa kama sio mfuatiliaji, kama mimi nilikuwa sio mfuatiliaji, asiponiletea basi naacha. Maana utaenda mara ya kwanza, mara ya pili na kujibu ni jibu. Hasa wale ofisini walikuwa na majibu mabaya sana, yanakukatisha tamaa.
Mtazamaji, walimu nao ni wazazi, wana familia na wanategemewa na ndugu na jamaa zao. Kama ambavyo tumewasikia walimu wakilalamikia mishahara midogo isiyokidhi mahitaji yao, je, kuna shughuli nyingine wanazofanya walimu ili kuziba pengo hilo? Na kama zipo, zina athari gani kwa walimu na wanafunzi na ubora wa elimu kwa ujumla?
Sisi mishahara ilikuwa inatosha. Mimi nilianza na mshahara wa shilingi 500. Ulikuwa unanitosha sana. Nilikuwa sina shamba wala nini. Ila sasa kadiri maisha yanavyobadilika, kipato cha mwalimu, mshahara wa mwalimu hautoshi kwa sasa hivi. Hatukuwa na ile dhana ya kusema tuanzishe biashara, sijui vitumbua, sijui biashara mbalimbali. Kwanza tulikuwa na nidhamu ya kazi. Muda unaotumia kwenda kufanya biashara ulikuwa haupo. Muda wote ni kazi. Lakini sasa hivi utakuta mguu nje, mguu ndani. Anaona kipato hakitoshi, na ndio maana anajitahidi kujishughulisha na vitu vingine, kitu ambacho sasa shuleni sasa au kazini hutaweza kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu mawazo yako utakuwa unayagawa kazini na kuongeza kipato.
Yaani walimu waliokuwepo hapa mara pengi kuna biashara tu ndogo ndogo, anaweza akatengeneza bagia, sambusa labda akawa anaenda kuuza shuleni apate 200 200 zimsaidie kwa siku ngapi kabla ya mshahara. Na walimu wengine wanaweza tu akaanzisha tu kigenge nyumbani, akipata hela anauza tu hapo kijioski chake kinamwendeleza mwendeleza. Na walimu wengine wanachukua tu mikopo, wanachukua nguo za mikopo, wanapita kukopesha kopesha mitaani.
Nimewahi kushuhudia walimu wengine kwa mfano anafungua stationery, maana tayari pale ameshaingia kwenye biashara. Anapokuwa kwenye stationery, maana yake kama anafundisha kijijini, stationery labda ameweka hapa mjini, hawezi kutulia kule. Na wakati mwingine atakuwa anatoka nje ya muda wa kazi ambao serikali imeuweka wa kufanya kazi. Unaweza kufika shuleni kwa kuta mwalimu ameondoka.
Mimi mazingira yangu najishughulisha na kilimo, lakini mbili na ujasiriamali mdogo mdogo hapa na pale, kama vibiashara vya hapa na pale, kuuzauza vocha kule mtaani, kufanya kibiashara cha kiduka. Kuna kajiduka kidogo kule mtaani ambako ndio kananiingizia 200 200 nje na serikali.
Kwangu mimi na niasi, lakini kwake yeye ina faida. Sasa nikija kwa upande wa kwenye athari kwamba mimi mwalimu alitakiwa anifundishe kipindi hicho. Acheki. Sasa yani anakuta yeye ameenda kwenye shughuli zake mbalimbali kama ana kibanda huko na nini. Sasa unakuta mimi hapa na wanafunzi wenzangu wengine mnapoteza vipindi. Kwake yeye ina faida kwamba kweli sasa anafanya hivyo kwa sababu apate hata pesa kidogo ajili ya nini ya kuendeleza maisha yake, kwa sababu pesa hiyo hiyo ambayo analipwa katika mshahara wake haitoshi.
Walimu kujihusisha na biashara ina madhara kwa sababu muda mwingi atakuwa anatumia muda mwingi kutafuta zile raw material ambazo anaziuza, kama ni peni sijui. Take an example, kwa mfano kama sisi tupo huku vijijini, mwalimu kwenda kufunga mizigo hadi huko mjini na ni kilomita kama 25 takriban kutoka hapa kufika mjini. Kwa hiyo atakuwa anatumia muda mwingi kutafuta hayo material, hizo goods kwa ajili ya kuziuza kuliko kutumia muda mwingi kufundisha wanafunzi.
Tumeona walimu wengine wanapiga bodaboda, umeona na tuition kama hizo zinasema za mitaani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ni kwa mwalimu, hadhi alionayo mwalimu kwa kweli inakuwa haipendezi kufanya mambo kama yale. Nikiona hivyo simshangae kwa sababu najua ule mshahara kipato lake linakuwa ni alitoshelezi, kwa hiyo lazima ajiongeze upande wa pili.
Mwalimu anauza bajia, anauza barafu, anaendesha bodaboda. Unategemea huyo mwalimu kweli ataenda kumfundisha mtoto japokuwa elimu ni bure?
Walimu, mtu ananunua jinyee anakuwa anatubebea karanga. Ikifika saa 8 ile anatubebea, muda ukiisha, uko wapi? Niko huku. Unatugunia tungapi? Kesho unategemea kwamba mwalimu akienda shuleni atakuwa anawaza, yani yeye kazi yake atakuwa anawaza yale madili. Yani hata kufundisha kule ambako kunako kutegemea kutakuwa hakuna.
Kwa mfano tunachukulia mfano mdogo, mwalimu anauza labda vitumbua au tunaweza ni mabamanda. Mwalimu atatumia muda mwingi kwanza kuyaandaa yale vitu vyake. Kwa mfano saizi mwalimu itabidi achukue muda wake mwingi aweze kuandaa teaching lesson, kwamba atafika darasani kesho nitaenda kufanya presentation ya juu ya swala hili. Kwa hiyo yeye muda ule ambao yeye ibidi aandae teaching lesson yake, yeye atatumia ule muda kwa ajili ya kupika maandazi. Kwa hiyo mimi sitaelewa kile, maana yeye atafika tu atavuruga vuruga kadiri ya uwezo wake, ataondoka, lakini hajaandaa. Maana yeye alijiandaa kwa ajili ya kuuza labda vitumbua na kupika, kutumia muda mwingi kwa ajili ya kupika maandazi na vitumbua.
Ile ualimu ni wito, sasa hivi haupo, sababu mwalimu anaingia kwenye ualimu kama amefata kazi, naona kwa maana anafanya kazi kwa muda wake ule tu, ukifika anatoka anaenda kujali miradi yake.
Hapa kwetu chuoni tunawasisitiza kwamba biashara si kitu kibaya kufanya, ni kitu kizuri, lakini isifanywe mazingira ya kazi. Isifanywe mazingira ya kazi. Tafuta, tunawashauri sana wawe na, kama ni mradi awe na mradi mwingine wowote. Kwa nini? Tunachokiona sisi ni kwamba kama watafanya biashara kwenye mazingira ya kazi, kwa vyovyote kule kujitoa kwake yeye mwalimu kutakuwa kumegawanyika. Atawaza kwamba mandazi yangu kule yameuzika na huku hesabu hii nilifanya hii formula, nilifanya hivi na hivi. Kwa hiyo tunawa discourage sana kwamba wasifanye kwenye mazingira. Tunasema sawa biashara, lakini sio kwenye mazingira ya kazi.
Kazi ya walimu si sawa sawa na kazi ile ambayo ya secretary anapewa kazi ya kutype. Anatakiwa kuwa creative. Umefundisha somo hili leo, wanafunzi hawakuelewa vizuri, unajaribu kutafuta njia nyingine mpya ya ili utakapolifundisha tena kwa wale watakaokuja au unayoendelea uweze kulifundisha kwa njia iliyo bora zaidi. Hapati muda wa kutosha wa kutafuta materials. Kwa hiyo muda mwingine akili zake zinakimbilia kwenye biashara. Na wengi wanajiunga na biashara ni kama hiyo niliyozungumzia, anafanya kazi muda mrefu bila kupata promotion. Hata akipata promotion ile ya karatasi hapati haki yake. Anaona lazima atafute njia nyingine ya kuongeza kipato ambayo I don't encourage it, kwa sababu hiyo ni kinyume cha profession ya walimu.
Mtazamaji, yaliyozungumzwa na walimu katika kipindi hiki yanathibitishwa na tafiti mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika kuhusiana na masuala ya mishahara pamoja na kupandishwa madaraja kwa walimu. Utafiti uliofanywa na shirika la Haki Elimu uliohoji, je, walimu wetu wana sifa za ualimu na hamasa ya kufundisha, ulithibitisha kweli baadhi ya walimu wamekuwa wakitamani kuikimbia kazi hii kutokana na maslahi madogo, au hata wale ambao wangetamani kuwa walimu hawafanyi hivyo kutokana na maslahi wanayopewa walimu kutokidhi mahitaji yao. Sambamba na hilo, suala la kupandisha walimu madaraja pia limekuwa na changamoto. Hivyo ni muhimu sasa kuangalia namna ya kutekeleza suala hili la walimu kupandishwa madaraja sambamba na malipo yao yaweze kukidhi mahitaji ya walimu hawa. Tafiti nyingi pia zinaonyesha kuwa pindi walimu wanapokuwa na hamasa na wenye kuipenda kazi ya ualimu, wanafunzi huwa na hamasa ya kujifunza na kujifunza maarifa yanayofundishwa na walimu wao kwa ufanisi zaidi. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.
Tafakari Time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari Time.